Kazi yangu ni moja tu, kutafutia wale ambao wana trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zile story zote ambazo zinashika peji za wadaku kule Instagram. Moja ya picha ambayo nimekutana nayo na nikaamua kabisa nimtafute bimdada ambaye amepiga naye picha Mwijaku, na ile picha ukiangalia jinsi ambavyo wamekaa inaonyesha wazi kabisa ni watu ambao wako kwenye mahusiano, na tutafahamu mengi, tutamfahamu pia anaitwa nani, anajishughulisha na nini na vitu kama hivyo. Mambo
Poa, mzima.
ni mzima, mpendeza
Eh, nimependeza nini sasa?
au ndo mambo ya Mwijaku hayo?
Kawaida, niambie.
Nimeona picha ambayo umepiga na Mwijaku na watu wamekuwa na comment nyingi sana kwamba uko naye kwenye mahusiano. Ukweli ukoje?
No, kama ulivyoona Mwijaku alikuwa mtu wangu kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi ni marafiki tu.
Na ni muda gani ambao umepita?
Nafikiri tumeachana toka mwaka jana mwezi wa 12.
Na mlikutana wapi? Lakini pia mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Tulikutana Masaki, mahusiano yalidumu baada ya miaka 2.
Tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku yuko kwenye ndoa, lakini pia kwa upande wako tunafahamu malengo yenu yalikuwa nini?
Malengo yetu yalikuwa tu yani tuwe tu yani sijui nikwambiaje yani yalikuwa tu tuwe tu wapenzi, tuwe marafiki basi, lakini kusema kwamba tuoane, kwa sababu kila mtu alikuwa ana mwenzie.
Na wewe pia ulikuwa kwenye ndoa ama ulikuwa tuna mtu mwingine kabla ya Mwijaku?
Nilikuwa kwenye ndoa, naye alikuwa na mwanamke tayari.
Labda wewe ulimwambia na yeye Mwijaku pia alikwambia kwamba ana mke.
Nilimwambia naye akaniambia, akasema basi sawa, haina shida.
Sasa baada ya kumwambia na kila mtu akawa anajua uwazi kwamba huyu mwenzangu ameolewa, amkuamua, yani mliamua nini sasa baada ya kugundua hilo?
Hatukuamua chochote zaidi ya kuwa tu marafiki, tunasaidizana na shida ananisaidia, nimeishiwa kodi ananilipia, yani hivyo tu yani.
Labda ukutamani kwamba akuoe uwe mke wa pili ndoa ya kwako uachane nayo.
Hapana, sikutaka niwe mke wa pili.
Kwa nini?
Basi tu sikutaka.
Mlipanga tu muwe mchepuko basi.
Awe mchepuko, ila sasa hivi ni marafiki, ana shida ananiambia, ana shida namwambia, hivyo tu yani.
Kutokana na picha ambayo inapostiwa na wadaku kwenye Instagram, labda ikuletee shida pamoja, yani wewe na ndoa yako.
Hainiletei shida kwa sababu boyfriend wangu tushaachana. Kwa hiyo sasa hivi niko mimi kama mimi.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani labda, na alikuwa anaishi hapa hapa?
Siwezi kutaja kazi ya mume wangu, kazi aliyokuwa anafanya. Ila elewa tu kwamba hayuko hapa, yuko nje, yuko Sudani, ila jua tumeachana, kwa hiyo niko mimi kama mimi. Hata huyo Mwijaku pia nimemwacha.
Shida nini hadi mkafikia hatua ya kuachana wewe na Mwijaku sasa?
Basi tu by the way nimeamua naye kaamua pia.
Labda unajua kwenye mahusiano kuna kuwaga na vitu vingi, zile kuna zawadi, kuna vitu yani vitu vingi vingi tu vya kuwekana wazi, lakini pia kupeana zawadi kama hivyo. Kitu gani ambacho labda Mwijaku ulimpatia ama yeye alikupatia kwenye mahusiano yenu?
No, mimi kusema kweli sikumpa zawadi ya kwangu mimi, ila yeye tu ndo alinipa, ila zawadi yangu mimi nafikiri mimi mwenyewe kwake ni zawadi tosha. Kwa hiyo sikuweza kumpa zawadi yoyote ambayo kiasi kwamba kusema kwamba hata hivi tumeachana akiona hiyo zawadi anikumbuke kwenye maisha. Lakini mimi sikumpa chochote, ila mimi kwake ndo nilikuwa ni zawadi tosha.
Na yeye pia hajawahi kukupa zawadi yote?
Alinipa simu.
Simu ya aina gani na gharama yake ilikuwaje?
Simu ya iPhone, gharama yake ni milioni 3.
Hiyo ilikuwa muda gani?
Nafikiri kama mwaka jana mwezi wa 7.
Na labda simu bado unayo ama ulisha baada ya kuachana nayo ukauza?
Nilipoteza.
Sasa baada ya kuachana sasa, mkawa unazungumza na nini? Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anaongelea vitu vya watu sana na watu wanampa jina la DC wa Instagram. Wewe ukimwona mtu anamzungumzia Mwijaku unajisikiaje?
No, kwa upande wangu mimi siwezi kujisikia vizuri endapo kama kakosea. Ila kama wanamzungumzia kwa mabaya, hajakosea, lazima nijisikie vibaya. Ila kama wanamzungumzia kwa mabaya, amefanya mazuri, lazima nijisikie vibaya pia.
Ukiona Mwijaku anamchamba mtu ama anamkosoa mtu, pia kwako wewe hii ulisha kumshauri labda achane navyo vitu kama hivyo?
Yeah, of course anakosea kwa sababu yule ni mtoto wa kiume, hawezi kuwa hivyo. Anakuwaje mtoto wa kiume ana mambo kama ya kike, eh? Mtoto wa kiume anatakiwa uwe, na ndio maana hospitali waliweka madokta wa kiume kwamba mwanaume anatakiwa uwe na kifua. So unaanza kuongea kuchamba chamba watu, why? It's not fair.
Labda uliwahi kumshauri na alijibu nini?
Sijawahi kumshauri kikweli. Sijawahi.
Na nikurudishe nyuma kipindi ambapo ulikuwa kwenye mahusiano, labda ulishawahi kumzalia mtoto?
Sijawahi, ila ndo tulikuwa kwenye mpango huo, ndo tukawa tumeachana.
Nataka nifahamu, yani ukiniambia kuachana, unajua watu hawachanagi bila sababu. Kuna kuwaga na sababu ile ya msingi ambayo inawafanya mtu waweze kutengana.
Niliamua tu.
Baada ya kuona kitu gani? Baada ya kuona kitu gani ukaamua kuachana naye?
Basi tu yani mimi mwenyewe tu nilichoka yani.
Ndio hapo sasa nataka nijue kitu gani ambacho kilikuchosha mkaachana.
Ana mambo mengi.
Kwa mfano,
Ya wanawake. Mambo mengi yani uongo mwingi. Hivyo tu yani.
ukisema wanawake kwamba alikuwa na wanawake zaidi ya wewe tena ukiachana na mke wake, sio?
Alikuwa nao wengi tu na mpaka sasa.
Tabia gani ambayo Mwijaku anayo na wewe hauipendi kabisa na ungetamani siku moja ungemwambia aachane naye?
No, kikweli au mambo mengine ni siri yangu mimi na yeye. Siwezi kuongea sana kumjaji. Unajua kwenye mapenzi bwana, yani Mungu aliweka mapenzi ya watu wawili. Ndio maana aliweka kwamba Adamu na Eva, yani sio mambo kwenye mtu wako kwenye mahusiano aanze kuzungumzia nje. Yani hayo mengine ya siri yangu mimi na yeye.
Labda kipindi ambapo ulikuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu ulikuwa kwenye ndoa na yeye pia alikuwa kwenye ndoa, haijawahi kutokea kwamba mume wako wewe kufumba message za Mwijaku ama mke wake Mwijaku akakutana na message zako wewe?
Haijawahi hata siku moja.
Labda ingetokea sasa kwa upande wako, ungemjibu nini mumeo?
Kwa sababu kila mtu alikuwa na simu yake, afu mimi mume wangu kukagua simu mara simu ya huyu achukue, anaga hiyo tabia. Zaidi mimi tu ndo anashikaga simu yake.
La simu yako wewe hajawahi kushika kabisa.
Hajawahi.
Kwa nini?
Basi tu sipendi.
Kwa sababu wewe ulikuwa na mambo mengi au?
No, sio mambo mengi, yani sipendi tu.
Sasa nataka nifahamu pia kutokana na kukaa naye Mwijaku sana, na hivyo kama mlipanga kwamba muwe wa mchepuko tu. Kwa nini uliamua hivyo? Kwa nini usingekaa labda na mume wako tu, asingekuwa na Mwijaku nini? Na kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Mwijaku?
Baba, hicho kitu kilinivutia ni kitu kingine.
Kipi?
Mapenzi.
Kabla ya mapenzi kuna ile kumuona mtu, yani mapenzi yanakuja baadaye, baada ya kumuona. Ile mara ya kwanza, the first time kabisa unamuona, kitu gani ambacho kilikuvutia ukasema yes, huyu mwanaume ambaye naweza nikamfanya mchepuko?
No, nataka nikwambie kitu kimoja. Kila shetani na mbuyu wake, yani elewa hilo. Kwa hiyo alivyoniona yeye mwenyewe alinivutia na mimi pia nikamvutia. Basi ni hivyo tu.
Labda yani wewe ndio ulianza kumuelewa ama yeye alianza kuelewa?
Yeye pia kwa sababu ndo alianza kuniomba namba.
Labda ukuwa mgumu kutoa kwa sababu tayari una mume. Ulimpa tu.
Nilimpa ndio.
Kuna kipindi fulani hivi Mwijaku alikuwa na ile skendo yake ya kuvuja zile picha za pamoja yeye pamoja na Menina. Kipindi kile pia ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Ilikuwa mwaka gani?
Kwa nadhani mwaka jana mwishoni.
Ndio tulikuwa tuko kwenye harakati za kuachana achana.
Pia ile kwa upande wako ulichukuliaje?
No, nilichukulia tu upoa kwa sababu ndio nilikuwa niko kwenye harakati ya kuachana naye.
Labda inaweza kawa ni moja ya sababu ambayo ilikufanya uachane naye.
Nimeshakwambia, yani ni mimi tu mwenyewe nilijikuta, yani mimi na kawaida moja ni nikishakuwa na mtu akiniletea visa visa, basi naachana naye, maisha yanaendelea, ndio nilivyo.
Neno moja kwa Mwijaku.
Neno moja kama lipi yani?
Labda mnaweza mkarudiana ama kuna kitu gani ambacho labda unataka kumshauri
Hapana, siwezi kumshauri kwa sasa. Yani ila nitamshauri tu kwa sababu sasa hivi tumeshakuwa ni marafiki. Kwa hiyo siwezi kumshauri. Nikimshauri endapo sasa hivi ana mke wake atanifikiria vibaya.
kwamba unamwogopa mke wake?
Siwezi kumwogopa sababu ni mwanamke mwenzangu. Siwezi kumwogopa.
Hauna neno lolote la kumwambia labda Mwijaku?
Kumwambia nani? Sina neno lolote la kumwambia sababu ni rafiki yangu tu sasa hivi.
Ni rafiki yako tu.